Unaweza ukaandika somo lenye kichwa kinachosema dawa ya kuishi bila kufa. Ni kitu ambacho kinaonekana kama nadharia fulani hivi, ni kitu ambacho kinaonekana kama cha kufikirika. Ikatokea mtu mmoja akapata hii dawa, atakuwa tajiri kweli kweli. Watafiti wameendelea kutafiti wakijaribu kuangalia suluhisho, lakini wanaishia kwenye kitu ambacho wanakiita kurefusha maisha. Harvard, chuo kikuu cha Harvard kule nchini Marekani kina kitengo maalum ambapo profesa wake mmojawapo anafanya utafiti huu, kwa ameandika vitabu kadhaa na kimojawapo anakiita The Secret of Longevity. Anajaribu kuona namna gani mtu ambaye anaweza kaishi na kaishi muda mrefu, lakini hawajapata jawabu la kuishi bila kufa, bado linahangaisha watu. Ikatokea tunapata hata kamea ambako kanaweza kuongeza maisha hata miaka 20, hata mimi ningenunua. Kakiletwa hapa bei yake yoyote tanunua tu. Wakati nasoma hekaya au hadithi za watu ambao ni maarufu duniani sana, wanaitwa Wasumeria, ndiyo jamii ya binadamu pekee ambayo inamiliki kumbukumbu za kale huenda kuliko wote. Na katika jiwe moja la kumbukumbu za kale ambayo inaaminika ndilo jiwe la kumbukumbu la kale kuliko mawe yote yaliyowahi kupatikana na hawa archaeologisti, wana jiwe ambao wanaliita Epic Gilgamesh, ambako anatajwa mfalme Gilgamesh ambaye ni mfalme ambaye alitawala katika eneo ambao wanaliita Uruk. Na Gilgamesh inasemekana alikuwa ni mfalme katili sana, na wanasema kwamba katika ukatili wake Gilgamesh alikuwa anawatesa watu wanaowaongoza, alikuwa anaogopeka, alikuwa anaua anayemtaka. Miungu ya Kisumeria ikaamua kutengeneza mtu ambaye ni mtu mnyama katili. Maana Gilgamesh mwenyewe kwa mujibu wa hilo jiwe la kale la Gilgamesh, inasemekana ni nusu mtu nusu Mungu, kama vile wanaigaiga vitu vya Yesu hivi. Lakini wanasema akaunda basi kiumbe ambaye ni katili, akaambia wewe utatusaidia kumuua Gilgamesh. Kwa hiyo akaenda kupambana na Gilgamesh, lakini akamshindwa, wakaishia kuwa marafiki. Kwa hiyo Wasumeria wanasimulia, wanasema miungu ikaamua, ikasema basi tupambane na huyu tuliyemtengeneza tumuue, maana Gilgamesh hatumuwezi. Kwa hiyo wakamuua huyu rafiki yake na Gilgamesh ambaye aliandaliwa kuwa adui. Hadithi yao inasimulia inasema Gilgamesh akaumia sana, kwa nini rafiki yake amekufa? Ndipo akaambiwa kuna mtu ambaye ana jawabu la kifo, huyu ukimpata umepata majibu yake. Akauliza yuko wapi? Akaelekezwa mahali alipo, akafunga safari, akavuka mto mkubwa sana, na kila mtu anamuuliza unaenda wapi? Anasema kuna mtu mmoja namtafuta, huyu ana jawabu. Na huyu mtu alipona kwenye gharika kubwa, wanaita ni kama vile mafuriko makubwa, na huyu mtu ana jawabu. Siku moja akafika akamkuta yule mtu. Yule mtu akamuuliza Gilgamesh, unataka nini? Anasema nataka dawa ya kutokufa. Huyu bwana akamwambia ipo, kuna miungu ina majibu, na mimi hiyo ninaijua, ila ukitaka nikupe, ukae siku 6 bila kulala, uwe macho, usishikwe na usingizi, na utapewa ziada ya mausiku mengine 7 ambayo hutaonja usingizi. Ukifaulu nimekupa hiyo dawa. Gilgamesh akasema naweza. Akakaa siku ya kwanza macho, Gilgamesh hakulala. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Tulidhani ni hekaya tu, lakini archaeologisti wamegundua mpaka sanamu yake ya Gilgamesh. Kwa inaaminika huenda alikuwa ni mfalme halisi. Lakini story ina ukweli kiasi gani mimi sijui. Nataka nikupeleke mahali ukapate dawa na wewe ya kutokufa. Ndipo akakaa siku ya pili hakulala. Siku ya tatu hakulala. Wanasema huwa usingizi haukopwi. Siku ya nne Gilgamesh akazidiwa akalala. Alikuja kushtuka ni siku ya 6 ndipo anaamka.
Mmoja ndipo akamuuliza Gilgamesh alivyoamka usingizini, akamuuliza yule mtu, leo ni siku ya ngapi? Akamwambia ya 6. Akasema nimechemka, kale kadawa nimekakosa. Kwa Wasumeria wanasema hadi leo hawana jawabu la ufanye nini usife. Dunia imehangaika na hiki. Ni mwanaume mmoja tu ameweza kutoa jawabu, na hii ilibidi aonyeshe kwa vitendo, naye ni Yesu Kristo. Haleluya! Akazaliwa kama mtu, akaishi kama sisi. Mtume Paulo anapoelezea ukuu wa huyu Yesu na nguvu zake kuu, anataja mambo kadhaa, lakini kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ambayo tumezoea sana, fungu lile la 13, anasema maneno haya: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Hili fungu limesomwa katika misiba karibia yote, kila tunapoenda linasomwa, lakini lina uzito wake ndani yake ambao tukielewa tutaondoka na hali ya tofauti. Anasema msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Kumbe kuna huzuni za aina mbili, mzee Chacha. Kuna huzuni za wasio na matumaini na kuna huzuni za walio na matumaini. Ni huzuni aina mbili tofauti. Sisi wacha Mungu hatujakatazwa tusihuzunike. Kwanza, kitendo cha kumzuia mtu kuhuzunika ni kumuua. Acha mtu alie kama inatakiwa alie, inaruhusiwa kabisa, ni sawa kabisa, ili atoe hiyo nyongo. Tunaita nyongo katika lugha yetu ya Kilei, lakini madaktari wanajua ni sumu iko ndani ya uchungu, acha itoke. Lakini mwisho tunaambiwa lazima pawe na tofauti ya anayemjua Mungu na asiyemjua Mungu kwenye huzuni. Wale huzuni yao haina matumaini, hawajui mtu anakwenda wapi, hawajui hatima ni nini. Lakini sisi tunatumaini lifuatalo, fungu la 14: maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Haleluya! Hili jambo tuliongelea tu hapa, lakini nenda ukarudi ukalitafakari tena. Kifo cha Yesu kimefanya kitu ambacho laiti tungelikijua, laiti tungekimeza kama kilivyo, laiti tungekielewa, tungeliishia kumshukuru Mungu kila siku. Ndugu yangu unanisikiliza leo, uliyeko hapa, uliyeko mbali, nataka nikuambie hili: kitendo cha Kristo kuja duniani, kitendo cha yeye kuja kina siri ndani yake, na ni hii: wote waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wamefungamanishwa na Kristo Yesu. Yaani alivyo Yesu sasa ndivyo ulivyo wewe. Ukilimeza hili ukalichukua kuwa sehemu ya maisha yako, hutaogopa chochote, maana ikiwa Kristo hawezi kuishi milele, basi na wewe huwezi kuishi milele. Lakini kama yeye anaishi milele, na wewe unaweza kuishi milele. Ndipo akakubali kufa. Angekataa huenda tungemtilia mashaka, lakini akasema ikiwa ni kifo basi nitakionja na mimi pia. Yesu akawa pale msalabani, lakini kabla ya hapo alianza vita kubwa sana wakati yupo Getsemani. Akaanza kuhangaishwa hapo ili akate tamaa, ili aahirishe ukombozi wa mtu, maana kupitia Adamu wote tunakufa, lakini kupitia Kristo wote tunapata uzima wa milele. Haleluya! Ndiyo sababu kila nikiongea na viongozi, mashemasi wa kanisa, na waambieni, ukipata nafasi ya kuwa karibu na mtu ambaye anakaribia kufa, ukaitwa kama kiongozi, acha stori nyingi, mwelekeze kwa Yesu Kristo pekee yake. Acha habari za kumpa mzigo mwingine. Huna haja ya kusikiliza dhambi zake, wewe sio kuhani mkuu. Kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Swali lako ni rahisi tu, mwambie unakubali kuokolewa kupitia Yesu Kristo. Akisema ndio, haijalishi ana uchafu kiasi gani huko nyuma, ndani ya sekunde moja anapata uzima wa milele. Kupitia Yesu Kristo pekee tunapata uzima wa milele. Ndio maana shetani alikazana, ikiwezekana pale Getsemani, wakati anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, kiniepuke. Yani ilikuwa ni akubali. Yesu angelikubali, mimi na wewe hatuna uzima wa milele. Lakini aliposema tu sitakubali kuachana na kikombe hiki, mimi na wewe tumepata uzima wa milele. Ndiye mwanaume pekee katika Biblia ambaye hakuwahi kuhudhuria msiba. Nimesemaje?
Yesu hajawahi kuhudhuria msiba. Kama una andiko mimi niletee. Nimeacha kidogo ingia akilini. Hajawahi kuhudhuria msiba, amehudhuria harusi, ila msiba hajawahi. Kwa nini Yesu hajahudhuria msiba? Akanyaga kwenye msiba huwa wafu wanafufuka. Hajawahi kukanyaga kwenye msiba. Ilitokea tu Lazaro akafa, wakazika, wakasema njoo, Yesu akaenda. Yesu alikuwa hajaenda kwenye msiba Lazaro. Yesu alienda kuhani msiba. Huwa kuhani msiba, si tunaenda baada ya mazishi. Ndio ndume ikahudhuria pale. Alipofika pale akaona jamaa kama anasema alifufua watu, imekuwa kuwaje? Akasema basi nipelekeni kaburini. Wakaanza kusema ni kawaida huwa rafiki yake lazima akaone alipozikwa. Wakashangaa na kanyaga kwenye kaburi, anasema liondoeni jiwe. Wao wanadhani anataka aone maiti kwa mara ya mwisho kama tulivyozoea. Na huenda wengine wanaongea wakati huu, si angewahi kama alikuwa na hamu ya kumuona. Yesu anasema liondoeni jiwe. Na ameshaongea na kina Mariam kabisa, ameambia umesikia story ya uzima? Anasema ndio, nimewahi kusikia kwamba siku ya mwisho wafu watafufuliwa. Yesu anasema huo ufufuo ndio mimi. Yaani huyu unayeongea naye ndi. Yaani usisubirie ufufuo mwingine. Yaani ndio mimi mwenyewe. Mimi ndio ufufuo na uzima, ndio mimi sasa. Yaani kwa lugha rahisi, ongea chochote maana uko mbele ya uzima. Akasema mimi najua atafufuka siku ya mwisho. Akasema basi ondoeni jiwe. Yesu anasema Lazaro njoo huku nje. Akatoka yule maiti hali amefungwa sanda. Yesu angelisema yeye uliokufa njoo huku, angefufuka kuanzia Adamu mpaka wakati ule, dunia isingekuwa na sehemu ya kuwaweka hao wafu wote. Maana yeye ndiye ufufuo na uzima. Nataka uone tu jamaa huwa hajahudhuria misiba. Siku nyingine yuko barabarani anaenda kwenye shughuli zake, akakutana na watu wamechukua maiti. Hakualikwa ule msiba, akauliza mnaenda? Wasema kuzika. Nani amekufa? Akamwambia ni mtoto wa mjane mmoja ambaye ndiye kipenzi cha mama na hakuna namna nyingine yote. Mama yake yuko wapi? Yule pale. Alipomtazama Yesu akamhurumia. Akasema wekeni jeneza chini. Walikuwa wanabeba katika staili ambayo Waislamu wanabeba ile. Sema weka chini. Kwanza neno lake tu lina nguvu, hamwezi kumbishia mara mbili mbili kwamba tunaenda kuzika alafu anasema tuweke chini. Akasema weka chini. Akagusa akasema binti inuka, akainuka. Haleluya. Ndiye anayekuambia habari zake. Kwa hiyo akikwambia kitu muamini. Shetani akajichanganya, alivyoona amekufa msalabani akajua amemuweza. Soma vizuri usikie hizi habari. Wakati kaburi la Yesu liko pale, kulikuweko na walinzi wanaoonekana na wasioonekana kabisa, nao wako hapo. Shetani akaleta wa kwake. Ilipofika Jumapili alfajiri na mapema, alishuka malaika mmoja tu, na hakuwa na stori nyingi na mbwembwe nyingi. Akaja tu kwenye kaburi pale, akasogeza jiwe, alafu akalikalia kwa ubabe. Sikuletei habari za nabii Isaya hapa, usije ukachanganya mafaili. Isaya alikufa, na kuletea habari za Yesu peke yake ambaye kama kaburi lingeweza kuongea lingetuambia nimepokea wafu duniani miaka yote, lakini wa design hii sijawahi kuwa. Ambaye anaingia kwenye tumbo la kaburi, ila kaburi linatamani atoke, maana hapakaliki. Haleluya. Ndiye ndume pekee wakati anakata roho. Sisi kutukata roho watu wengine wote tunaanza kuorodhesha, fulani asije akakanyaga kwenye msiba wangu, mali ile sijui ya fulani asichukue. Yesu anakata roho ile, anasema tu mikononi mwako naiweka roho yangu. Yaani ile anakufa, makaburi yanapasuka, wafu wanafufuka, wanakutana na watu mjini. Yasikie kwa watu yasikukute. Unakatiza kona hapo maeneo ya Kikuyu, unakutana na mtu aliyekufa miaka 20 iliyopita. Unamuuliza mbona kama nakufahamu? Anakuambia ni mimi, hujachanganya mafai. Imekuwa kuwaje? Sema kuna ndume moja imekufa, ilivyokata roho tu sisi tukapata uhai. Maana yake ni nini? Binadamu wote tulikuwa tunamiliki uhai ambao unaitwa bios, ndio wanasayansi wakaita biology, uhai unaopotea. Yesu anamiliki uhai unaitwa zoe. Zoe ni uhai ambao hauishi, huwezi kuisha huo hata siku moja. Alipokuwa msalabani, Yesu alivuta bios akaichukua kutoka kwa binadamu wote akaimeza. Alivyoingiza bios akatoa zoe akaiweka kwa binadamu wote. Ndiyo sababu ili uokoke lazima umpokee Yesu. Hakuna mjadala katika hilo. Ukishampokea Yesu mara moja tu na uzima wa milele ndani yako.
Mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Umekuja kwenye msiba, si atuongee habari ya mama yetu aliyelala, ni mwili tu umelala hapo. Hii ni kwa ajili yako wewe ili umpokee Yesu leo. Yeye amefunga historia yake, wewe bado una nafasi, na Mungu alikuwa na uwezo kabisa wa kumfanya asife. Ndio maana hata nikitoka hapa mimbarani napenda nisahihishe hii kauli tuliyoizoea, maana nisipoisahihisha hapa mbele ya watu wote kuna hatari tukaendelea kuitumia. Ukweli uko hivi, Mungu haui mtu, Mungu anahuisha. Hiyo ndo kanayo. Sio kazi ya Mungu kuua, ni kazi ya Mungu kuleta uhai. Nalikuja wawe na uzima, kisha wawe na namna gani? Ndio kazi yake hiyo. Kifo ni matokeo ya dhambi, lakini suluhisho ni Yesu Kristo. Ukimpokea Kristo Yesu, hiki hatukiiti kifo, tunakiita usingizi. Unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, hatujui matendo ya mtu ya mwisho. Soma vizuri Biblia yako. Heri wafu wafao katika Bwana tangu matendo yao yafuatana no. Unaweza ukajiuliza, sasa mchungaji, nakuaje haya matendo? Si tunajikuta kila siku tumetenda dhambi, ikatokea umekufa ghafla, na unajisikia ukiangalia kwenye maisha yako bado mambo hayajawa sawa sawa. Matendo yanayotajwa yafuatana nao ni yapi, ili uondoke hapa usiondoke na stress? Matendo yatakayokufanya wewe uingie mbinguni kiukweli sio ya kwako, ni matendo ya Yesu Kristo aliyokupa. Kristo Yesu ndiye aliyeishi bila kutenda dhambi hata. Ukisikia haki ya Kristo inatosha, maana yake ni kwamba ile akaunti ya Yesu ambayo haina makosa ameifanya kuwa ya kwako, ya kwako yenye makosa akafanya kuwa ya kwake. Kwa hiyo hata siku moja usije ukahofu, kazi ni moja tu, mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukawa na dini yako vizuri kabisa na umeandikwa majina yako vizuri kwenye kanisa lako. Mimi siangalii dhehebu lako, halitanisaidia chochote kile, lakini ninachokuambia ni hiki: haijalishi umeandikwa wapi kwenye kanisa lako, KKKT, Sabato, kama hujampokea Yesu huingii mbinguni kwa sababu umeandikwa kwenye kitabu cha kanisa lako. Hata siku moja. Najua baadhi ya makanisa na madhehebu yanakataa kuwazika watu ambao walikuwa hawahudhurii ibada. Ni sawa kabisa. Hujui dakika ya mwisho ya yule mtu na Mungu wake. Alikuwa haji kanisani, dakika ya mwisho anakario kata roho. Roho wa Mungu akamsemesha, akamwambia unaondoka, tubu. Akaongea akilini mwake hata bila kutamka mdomoni, akasema Mungu nisamehe dhambi zangu zote, pokea roho yangu. Ndani ya sekunde moja jina lake linafutwa kwenye kitabu cha hukumu, linaingia kwenye kitabu cha uzima. Sisi huku tunabakia, alikuwa hajahudhuria jumuiya. Mungu anasema ni mwanangu huyu, nimemwandika kwenye kitabu changu. Huku tunasema alikuwa hajatoa zaka na sadaka. Mungu anasema nilishamtolea na nimelipa kila kitu. Hebu naomba tusimame kidogo. Inawezekana huko hapa ulikuwa hujapanga kuhudhuria kwenye huu msiba, umesikia msiba na ukaamua kuja, lakini hivi ninavyoongea na wewe, huu ni zaidi ya msiba. Mungu ametumia hii tu kama sehemu ya kukuita wewe. Hiki ni chambo cha Mungu amekitumia tu. Kuna mtu hapa Mungu anamtafuta. Kuna mtu hapa Mungu akiangalia maisha yako bado hujampokea Yesu Kristo, ili hali unakwenda kanisani. Na ili uweze kuokolewa lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utafanyaje? Ni rahisi namna hii, nisikilize kwa dakika chache kwa umesimama. Unakiri kupitia Adamu, wewe unapotea automatiki. Maada umezaliwa na Adamu, wewe ni mauti, huna njia. Lakini sasa hivi hapo unaponisikiliza, kwenye akili yako ukasema, dhambi zangu zote Yesu beba ili mimi niokolewe. Ukiliamini hili nalolisema sasa hivi, una uzima wa milele ndani yako. Na ikiwa uko hapa na unasema, mchungaji, nimekuja kwenye msiba huu, lakini ndani yangu nasikia Roho Mtakatifu akinisemesha ya kwamba nimekuwa katika Ukristo, lakini sikuwahi kumpokea Yesu kwa staili hii ya kuachia dhambi zangu zote kwake, abebe, nisamehewe, Bila kafara, bila sadaka, niwe huru. Ikiwa unasema leo nahitaji dhambi zangu zote zifutwe, niandikwe kwenye kitabu cha uzima, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Unasema natamani leo. Wakati mkono wako umebaki hapo hapo juu, nitaomba, alafu na aliyepangwa ataomba aje hapa mbele. Wakati umenyosha mkono wako hivi hivi, fumba macho yako sasa. Baba, tazama mikono hii. Hawa watu wamekuja kwenye msiba, lakini kumbe huu msiba umeutumia kuwa chambo cha kuokoa maisha ya mtu. Mama yetu amefunga historia yake vizuri kabisa. Hajafunga historia akiwa kwa waganga, amefunga historia yake akiwa pazuri kabisa, katika nyumba ambayo inatamkwa ibada. Ila kuna mtu hapa hajui mwisho wake utakuwaje, lakini amenyoosha mkono akisema, nisamehe dhambi zangu zote kupitia Yesu Kristo. Nami nakuomba yeyote aliyenyoosha mkono wake sasa, kwa dhati ya moyo ukafute dhambi zake zote na akaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Na ikiwa alikuwa hajapokea ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji mengi kama Biblia inavyosema, akaamue leo baada ya tukio hili akatafute sehemu ambayo atabatizwa, maana ulituambia kabisa, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa vile mtoto wako amekiri, mpatie nafasi hiyo. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, unganisha maombi haya pamoja. Shusha mkono wako sasa, wote ukatuunganishe kuwa kitu kimoja. Asante Yesu, endelea kutubariki kwa ombi hili.
Mungu wetu na Baba yetu mwema wa mbinguni, asante kwa kuwa nasi tena katika ibada hii. Asante sana kwa neno lako.
Yes.
Roho wako Mtakatifu aipande mbegu hii katika moyo wa kila mmoja wetu, ili pamoja na huzuni tuliyo nayo kwa sababu ya tukio la msiba lililotupata, tuone bado liko tumaini kwa ajili yetu. Na kila mmoja wetu kuanzia sasa na kuendelea tukayaishi mapenzi yako. Tunajua peke yetu hatuwezi, lakini asante kwa msaidizi uliyetupatia Roho Mtakatifu, si tu kwa ajili ya kutufariji wakati wa nyakati ngumu kama hizi, lakini pia kwa ajili ya kutusaidia kuyaishi mapenzi yako, ili pale tuliposhindwa kwa maisha yetu yaliyopita, tukakukosea, tukakutenda dhambi, kwa msaada wake sasa tukaishi kama washindi dhidi ya dhambi.
Amen. Amen.
Tunapokwenda katika ratiba nyingine ya kuona mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho, tutie nguvu, tushikilie na udumu wa pamoja nasi mpaka maziko yatakapomalizika, katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.